Karibu sana, it's all about Sambuta Sambla Show. Call me the lyrical DJ Sweet K. This is how we do. We live on air all the way from Nairobi City. This is Kass TV all the way. Au sio? Pale nyumbani mnasemaje? How niggas? My G's in studio amenikumbusha ile wakati wa historians. Hey DJ, DJ unapewa lawama sana. Karibuni my broski in studio. Mambo vipi? What's up my people?
Vipi vipi vipi?
Wagwan, wagwan, wagwan. It won't be complete without a fist bump.
Wagwan.
Good job, good job, good job.
Wagwan.
Nairobi ni ya warazi.
Yeah, warazi, warazi.
Muhimu, muhimu. Kanairo ni kubaya buda.
Kanairo ni kunoma, kunoma.
Ni kubaya.
Ni kubaya.
Anyway, karibuni sana ndani ya studio.
Asante sana.
Thank you.
Kwanza ningependa kujua kwa mtu ambaye anatazama show, nyote mnaitwa Reinvention, that's a group, yeah? It's a group or a band?
Yeah. Ni band group. Unajua inalingana vile unataka kuiita.
Yes.
Wacha tuseme reinvention ni movement.
Yeah.
Ni movement.
Wale hawa watu wenye unaona hapa ndio the face of reinvention. Lakini kuna watu wengi sana behind the camera.
Kabisa.
Hizo kamera zote ziko hapo nyuma.
Kabisa.
Kuna watu wanatazama hivi wanasema nyi watu represent to the fullest.
I say
Kabisa, kabisa.
Wagwan.
that's good.
Yeah.
Ukizungumzia kuwa ni movement, then to me napata ile picha kubwa kuwa kuna mayouth behind you ambao pia mnawaangalia na mnawajenga, au sio?
Kweli kweli.
Labda kwa one by one, sijui nianze kwa mkono wangu wa kushoto. Tips here.
Yeah.
Ningependa sasa ujiintroduce wewe kama wewe, alafu turudi kwa mwenzetu pia.
Yeah, kamera ni ile, si ndio?
Kabisa.
Mbaya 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 mbaya. Leta bills tuta finance. Mula, we got the paper. You got the bills, we gonna serve them out. Yeah, naitwa Tipsy ama mlevi. So na niko high lakini si uko high kwa jab ya COVID. Niko high kwa jab ya Bob Marley. Yeah, huo ni Tipsy.
I say.
Wagwan.
Let's go to my brother kwa mkono wangu wa kulia. Mambo vipi?
Yeah. Whoosh! The reinvention. Yes, I.
Yeah.
Mimi ndio ule mtu mwenye anapiganga kelele kwa hizo mavideo, kwa hizo maaudio nini na nini. Mimi ndio ule mtu anagonga pale kwa mawingu. Wananiita Badman.
Yeah man.
Yes, and I'm the guy who brings up the psych in this place, you know, I'm the bad boy. Mimi ni ule mtu mwenye utanipata kama nimevaa suti, labda mara moja moja babu.
Baddest.
Ukinipata nimevaa suti jua kuna mtu mahali anaongeza maji au vipi?
So umse anataka kusema anajaribu kunichomea juu nimevaa koti ama.
Alishasema Nairobi ni kubaya, na kwa sababu wewe umevalia koti, natumai kuna mtu wako ICU na tumwombee aweze kurecover, au sio?
Ni kubaya. Kuna mtu ameumia, wacha nikuambie.
Karibuni.
Unajua nasemanga warasta ukipatana nao hivi kwa chuo, itaidha upige U-turn buda boss ama ujipate ICU ukiongezwa maji.
Asante. Yeah.
Sawa my brother, hapo unajua marasta ni wengi baba.
Anyway, literally speaking, wanazungumzia kupiga U-turn wakati unapata mziki mzuri and you have to listen to that kind of music.
Yeah man.
So unapiga U-turn, unarudi kujua wasanii wanafanya kitu gani.
Yeah.
I say kwenye game this is a movement.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili yao. Anyway, labda tuzungumzie kuhusiana na safari yenu. Sijui tutakuwa naenda kwa mmoja mmoja, sio? Ndio story iflow. Tipsy, tukizungumzia wewe kukutana na mwenzako Badman na kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kitu mlizaliwa pamoja, are you twins, ama ilitokea kuwa ilikuwa ni process mkakutana mkaanza kufanya kazi pamoja?
Yeah. Mm-hmm. Yeah, ni process eh?
Kitu kama hicho.
Ni process tulipatana. Unajua vile watu hupatana, unapata huyu ni daktari, huyu mwingine ni nurse, wanaanzisha hospitali.
Yeah.
Sasa pia sisi tulipatana, nikapata yeye ako kwa mawingu na mimi bado nakimbiza Bob Marley. Sasa tukapatana tukasema ni aje hii kitu tunaweza ifanya.
Yes.
Ya kwa wale elewi hii story, ni muziki, tunaongea kuhusu muziki, si kitu ingine.
Kabisa. Yes.
So akapata yeye ako na vibe fulani na mimi niko na vibe fulani. Tuko na hizo vibe tukizileta pamoja, hii kitu inaweza work. Na hivyo ndo tulianza.
Kabisa.
Yeah.
Labda wacha nirudi kwa ndugu yangu Badman mwenye amesema yeye tayari yuko kwa mawingu na ako vizuri.
Wagwan.
When did you meet your bro and kitu gani kilifanya ukafikiria kuwa is the right chemistry ama is the right person unaweza kufanya kazi na yeye?
Okay, mimi naweza sema journey yangu kuingia kwa muziki imekuwa kitu ambacho is very amazing for me.
Yes.
It's an amazing story for me to tell. Nasemanga kitu moja, kile ambacho tulikuwa tumeandikiwa tufanye lazima ifanyike at one point or another in life.
Definitely.
So tulijaribu kukua mechanic, tukajaribu kuwa maengineer, tukajaribu kuwa malawyer, tukajaribu 1 2 3, lakini mwishowe tulipopatana na tukaona tuko na the same interest, hapo ndo tukasema ni aje, reinvention is the thing, unajua. We must get reborn, unajua. We must come together and do music, unaelewa. Na hapo ndo tulianza kufanya muziki.
Yeah, that's good.
Around 1 year ago ndo tulikaa chini tukasema hapa lazima tufanye muziki bro, unajua, because it's in us na ni talent yetu, unajua. Yeah, so
Labda kwa experience yako ya muziki na you've learned, umejaribu kuwa engineer, umejaribu kuwa kitu fulani, but maybe But labda passion ilikuwa kwenye mziki. Why did you choose music against every odds yenye mngeweza kufanya katika maisha?
Okay, mimi kwangu nasema mziki inafanya mtu anakaa live. Unajua, unaweza fanya vitu vingi kwa hii dunia, lakini ile kitu ambayo inakufanya una feel ni kama una live life.
Yeah. Yeah.
That's the thing you should do, unajua. So si tulikaa chini tukaona tumejaribu 1 2 3 lakini tupatie satisfaction. What do we need to do? We need to reinvent ourselves, unajua.
Kabisa.
Tufanye ile kitu ambayo ukiingia ukiifanya una feel you're complete. Unajua, hakuna kitu mbaya kama unaingia janta alafu yani auingii na furaha. Kila asubuhi unaamka kwa kitanda yako hivi unajiuliza, manze naenda ile job.
Kabisa.
Ile job manze jo ina bore, unajua.
Kabisa.
Lakini ukiamka hivi unajua ni aje naenda kufanya kitu yenye napenda.
Yes.
That's when you start living life. Most definitely.
Asante sana. Badman, nitakuwa narudi kwako kwanza uniambie kwanza hicho kitu unakipenda kinalipa kwa kiasi gani.
Yeah, man.
Lakini tukirudi kwako Tipsy, labda kwa sababu it's a complete circle na ndugu yetu anasema kuwa huwezi kuamka na kazi yako haujaipenda.
Yeah. Yeah.
How sio? How much love do you give music? Na ni kitu gani wewe kwanza personally ulikuwa unataka kukua kabla kuingia kwenye mziki?
Yeah.
Choma, choma buda, choma.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa nataka kufanya aeronautical engineering.
Ala.
Yeah, nilikuwa nataka kufanya engineering. By the way, mimi ni mnoma fizo na hesabu.
Kabisa.
Naweza nikatutor wase wanataka kufanya KCSE mwaka mimi mwenyewe ni mwa Kenya mimi. Hesabu na physics, yeah.
Definitely, huh?
Yeah, so nilikuwa nataka kufanya hiyo, lakini the passion I had for music ili overshadow hiyo mambo ya kukuwa na dream fulani nini nini.
Definitely. Kabisa.
So nikapursue music, ingawaje ilikuwa na shida nyumbani, wazazi, mandugu, nini vitu kama hiyo, lakini niliwaambia, hii ndio tunataka kufanya, this is what makes me come alive.
Aha. Kabisa.
Yeah, so
Wacha naomba nikukate kidogo. How much did it take you to convince labda your parents, siblings, you are doing music like as a career? Sababu wengi wanaonaga kuwa mziki ni uhuni fulani hivi ya watu ambao wamepotea.
Yeah.
Yeah, kwenye society yetu ya Kiafrika so.
So yeah, true, I agree. Unajua kama mzee alikuwa anasema hii mambo ya muziki sitaki kusikia kwa hii nyumba. Ni either usome ama ilifika mahali ukakosana na mzee juu ya muziki.
Aidha usome ama nikusomee.
Ama na akasema alipi school fees tena, akaambia mama, sasa hebu deal na huyu kijana juu mimi naona ni kama hatasikizana, hautapelekana vizuri. So unajua wazee wanaachianga wamama hiyo mambo ya kudeal na watoto hiyo.
Yes.
Sasa ikafika mahali tukafika hivyo, lakini tukazozana nini nini vitu, lakini wakakuja kubuy ile idea ya kwamba music can really sustain someone. Juu sasa nilikaa chini nilienda nikajikusanya, nikakuja nika approach vizuri kwa heshima yao.
Kabisa.
Unajua mzazi lazima umpatie heshima ya.
Kabisa.
Then nikawa explainia that music is what is in me.
Yeah.
I feel it and that is what makes me complete. So I need your support. Na nikawapatia examples akina Michael Jackson, akina wale P Diddy. Hao watu wote wamekuwa successful kwa music na ma DJ wenye wamekuwa successful kama ule wakati ilikuwa ni si wakati ya DJ Khaled na wewe.
Kabisa.
Ile wakati ilikuwa ni ma DJ wengine. So nawapatia example na wale ma DJ na wakakuja wakabuy the idea, na from there wakani support fully.
Kabisa. All right. Yes. Yes. Definitely.
Yeah.
They are very good. Nitakuwa narudi kwako kujua kwa sababu wazazi wanaangalia ile tangible kitu ambacho kinakuja wanakiona kimefika.
Yeah. Yeah.
Wacha nirudi kwa ndugu yetu. Sasa huu mziki unalipa ama unasemaje?
Unajua ukiingia kwa muziki na hiyo mindset ya unataka kutengeneza hela, utapotea.
Yes. Kabisa.
Unajua? Muziki, fanya muziki juu ni passion yako.
Yeah.
Hapo ndio itakulipa. Lakini ukifanya muziki juu unataka ulipwe, hiyo inakuwa shida tupu.
Yes. Kabisa.
Ni kama UDJ ufanye ati useme, hey, mimi nataka kuwa napata gig inanilipa 100K kila wiki.
Yes.
Ukifanya na hiyo mindset utakuwa frustrated. Unajua? So muziki inalipa. Muziki inalipa, siwezi sema ni mbaya. Unajua? It can be better because unajua muziki pia Kenya iko mahali ambapo tunaweza taka ingia to the next level.
Yeah.
Okay.
Yes.
Let me stick to you, Badman. Tukiongea kwa sababu nyinyi already ni movement, it's a group ama tunaweza kuita banda. Reinvention, mtu angependa kujua labda inamaanisha nini, how did you come up with this name, maybe such kind of thing.
Okay, reinvention is all about being reborn. Unajua, it's all about finding purpose.
Yeah.
It's all about Getting lost at one point in life, alafu unajipata at one point una decide, you know what, I need to change my strategy.
Yeah.
Na hivyo ndo si tulifanya. Nasemanga kila kitu moja kwa kila interview. Nikiwa pale kwa mawingu nasemanga kitu moja. Unajua kuna siku mbili muhimu sana kwa life ya mtu.
Yes.
Number one ni siku ambayo umezaliwa, na number two ni siku ambayo una find purpose.
Naam.
So siku yenye una find purpose unakuwa reinvented, alafu unasema whoosh, reinvention.
The reinvention. Yeah.
Hatari sana, moto umewaka kwenye Kass TV Samran Show. Mawingu yamekuwa ya juu zaidi, na leo niko na wasanii Reinvention. I hope definitely pale nyumbani you enjoying the show. This is how we do kama kawaida, all the way from our Mondays to Fridays from saa 8 hadi saa 10. Lakini pia pale nyumbani ningependa uniambie unatazama show kutokea jimbo gani ama kaunti gani, labda kwa Kiingereza. Unatokea kitongoji kipi, uko na nani, ungependa kubig up nani, na pia unasemaje kulingana na wasanii ambao wapo nasi ndani ya studio, unawapatia asilimia ngapi? Mimi kwangu tayari nawapatia ile alama fulani hivi ajabu sana, lakini kwanza ningependa kusikiza kwako kutoka pale nyumbani, wewe unasemaje? Stay tuned kama kawaida, Samran Show na Samran KE kwenye Facebook na Instagram tawalia, na @DJSweetK itakuwa bora zaidi. WhatsApp line iko wazi na SMS line, labda kama hauna mtandao kwa nyumba usiogope, au sio? Let's get back. Ngoma inaitwa Ayaya,
Yeah.
au sio?
Ayaya.
Aiya.
DJ najua mshatuambia mambo ya DJ, rewind that thing. Nitakuwa na rewind hapa kila mara ndani ya Kass TV, au sio?
Asante, asante kaka. Kweli kweli.
Message sent
Definitely.
Yeah.
and delivered. Unajua unaweza sent na haikufika.
Yeah. Yeah.
Kweli kweli.
True.
Lakini pia Ayaya ndo ngoma ambayo umeachia recently actually, na ningependa kujua labda what was the inspiration between katika kuandika composition ya mziki wenyewe wa Ayaya.
Yeah.
Yeyote anaweza kujibu
So Ayaya, unajua sisi tunafanya mziki ambao ni kapuka, kapuka imeenda shule ama tunaitanga advanced kapuka, yeah?
kabisa.
So kwa DJ tulikuwa tunajaribu ku address the party life ya DJs and pia wale wasichana unajua siku hizi wanaitwa guzzlers. Wanakunywa kuliko Subaru. Sasa ndio ulikuwa unajaribu ku address hiyo in a musical way, yeah? So hiyo Yaya, it's also a party song, yeah?
Yeah.
But sasa hii tunaileta from a different angle, yeah?
Yeah.
Na kama ile mmeingia kwa bash, kuna pale crew inaleta ina kichwa, kuna ile crew ingine ya kuanga pale imetulia, kuna crew ingine ya kurukaruka, and vitu kama zile unapatanga ukiingia kwa bash.
Kabisa.
Sasa tunajaribu ku address, tunawaambia ni aji, si tumeingia, tukiingia nyinyi wote mnafahamu mnanyamaza. Tukiingia tunaweza lipa bills zenyu nyinyi wote.
Au sio?
Sasa vitu kaa hizo. Yeah.
Definitely. Let's go straight to your social media handles, labda watu wakitaka kuwapata.
Yeah.
Men kwanza, actually from my own opinion, labda kwa wapenzi watazamaji ama kwa mtu ambaye anatazamia muziki wenyu anaweza kuwa na opinion tofauti, but from my own opinion you're doing great job. Nafanya kazi nzuri sana.
Thanks, thanks,
Definitely.
Nafanya kazi nzuri
thanks, thanks, thanks.
Asante sana.
sana actually.
Asante sana.
Thanks.
Kama Kenya itaendelea hivi, tukipata Wakenya tayari tuko na wawili, tukipata mwingine watatu, I think tutakuwa tunabishana na kina Chris Brown kwenye stage.
Kweli.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Your future projects, to expect nini kutoka kwenu?
Mimi nakwambia kuna muziki tumerekodi pale. Tuko na like over 10 songs.
Naam.
Yeah.
Ziko pale. Tunajaribu kujiuliza ni gani tuachilie, unajua.
Mdondoshe ipi?
Na hatuwezi achilia zote, unajua. Tuta flood market pia tena sana, unajua.
Yeah.
Yes.
So saa hizi tuko na a team ya record label yetu ambayo tumekaa chini, tunajaribu kuwaza tuone which is the right song for this time.
Yes.
So muziki ni mingi. Tunataka ku release the next one come next month. So muziki itakuwa kubwa sana. So just make sure you follow us on our social media platforms. Hapo ni Reinvention KE. Pale kwa Instagram, kwa Facebook, kwa Twitter, kwenye TikTok, make sure you follow us. YouTube channel yetu ni Easy Concepts Media. So pale utaona video zetu ziko pale bana, ingia pale subscribe bana. Tukirelease kitu mpya hivi wewe unapata notification wa
Wa kwanza.
Kwanza.
kwanza definitely.
Tipsy.
Yeah.
Amesema mtakuwa mna release ngoma every month. Competition imekuwa too tighter na naona wasanii wana release muziki siku hizi kama breakfast, lunch and supper.
Yeah. Yeah. Yeah.
Will you keep up with that ama mtakuwa mna keep na pace yenu? Unajua sometimes kuna competition and then there's you.
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna kitu moja kwa hii movement hatutambui. Si hatutambui competition.
Si tunajuanga si wenyewe ndio competition.
Definitely.
Kabisa.
Si ndio tumefanya hiyo, tumefanya inaitwaje hii muziki watu walikuwa naimba imba juzi hii. Tumefanya hiyo muziki kazi ikafungwa hiyo. Inaitwa Gengetone ile. Ile Gengetone sisi si ndio tumesababisha iswichiwe off bwana. Zile muziki watu wanasikia pale nje, wanasema hatuwezi sikiza Gengetone.
Definitely.
Yeah, so hatuwezi keep up na competition na anyone, number one, because we are competing against ourselves.
Yes.
Eh?
Yes, yes, yes.
So every month expect something new from us.
Kabisa.
Every other month. And it is not dying anytime soon. It is here to stay.
Yeah.
Definitely.
Na itakuwa bigger and better every time, because pia usiu tunajisikiza.
Big and better.
The next project yenye tunafanya tunahakikisha that iko a notch higher kuliko yenye tulifanya
Yeah.
Alafu nasikia hii new style in town ama mpiano.
before.
Labda kuna ngoma mnaacha ama mpiano.
Hey,
Tuko hapo hapo tu, tuko hapo hapo tu.
Kwani tukuite Nabii Musa ama tukuite Nabii
Tuko hapo hapo.
Na bi ndani ya studio.
Elijah ama wewe unafaa ubadilishwe jina uitwe Nabii sasa.
Wacha nijite Nabii DJ Sweet K kuanzia leo, washanipa jina, I say.
Yeah.
Kuna mtu tunafaa tu big up, lakini tunaona ni kama ametuuza.
Yes.
Alexis on the beat.
Yeah.
Tunaona ni kama umeongelesha DJ ukamwambia tunawakia nini, lakini
Yeah.
Kabisa.
tafadhali tafadhali utatoa fine mwenzangu.
Actually. So
Alexis, wacha hizi leakage.
Wacha leakage buda.
definitely hiyo ni exclusive kwa tutakuwa
Tunakuona.
Yeah.
tuna expect ama piano track kutoka kwenyu, au sio?
Yeah, yeah, yeah.
Anyway, any word tuende kwa mmoja mmoja tumalize kwa sababu ya muda, niweze kuachilia muweze kupiga shughuli zingine hapa mjini.
Yeah. Yeah.
Twende tuanze kwa ndugu yangu Tipsy.
Yeah.
Kwa kijana ambaye anatazama show sasa hivi, anakuangalia, unaongea, labda na matamanio pia kuweza kufika Kass TV ama kuweza kufika sehemu ambayo umefika actually.
Yeah. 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 Yeah.
Labda kwa kijana kama unaweza kumwambia afanye nini kuweza kukufikia?
Naweza ambia number one, venye umesikia tunajiita reinvention, si kujiita tu tulikaa tukajiita. Lazima ujireinvent kwanza, ukamu urealize, ukamu ujiulize, why am I here? Why am I alive today? Then you identify your purpose in life and then you start working on that purpose. Number one, and number two, ukisha identify purpose, anza kuconstruct zile vitu zina kubuild towards that purpose, because kuna zile vitu zita kucatapult to your destiny. So jiassociate na the right people, the right group of people, kulingana na ile career wanataka kufanya, be it music, be it whichever it is. Jiassociate na hiyo group ya watu wanafanya kitu kama hiyo, na utafika tu kwa wakati wa Mungu. Mungu ndio hufanikisha. Si tunapanga, tuna matamanio, lakini Mungu hufanikisha kila kitu.
Definitely.
Yeah.
So Tipsy, kwa sababu ulikuwa umezungumzia kuhusiana na wazazi, labda mzazi wako alikuwa na tashwishi kwanza wewe kuingia kwenye game ya muziki, lakini hilo swali singependa ujibu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Badman, ongea na wazazi pale nyumbani.
Okay, mimi nataka niongeleshe wazazi pale nyumbani. Nataka kuambia kitu moja wazazi. Wazazi, mkiona mtoto wako ako na talent ya kufanya kitu fulani, muache afanye, unajua.
Yeah.
Ndio kwa maana hii mambo imeletwa mpya inaitwa nini? CBC.
CBC.
CBC imekuja hapo bana, inapiga watu kila siku, unajua. Wacha mtoto afanye kenye anataka kufanya. Kile ambacho amependa kufanya, muache afanye, na ndio maisha yake itakuwa bora zaidi.
Yeah.
Ama vipi?
Yeah.
Yeah, so wazazi hapo nje, make sure you support your children. Make sure manze una support talent yao, at least watafika bana. Mziki inalipa, so ukiona mtoto wako anataka kuingia kwa arts, anataka kuingia kwa hii mambo ya mziki, just encourage them, make sure manze unawapush na unawafinance.
Yeah.
Unajua wakileta hiyo bill una
Na finance.
finance. Ndio hiyo sasa.
Definitely. Kwa leo tumemaliza na
Definitely.
Yeah.
wasanii REINVENTION, but wanasemaga last but not least watarudi tena wakiachia kazi mpya.
Yeah.
So I say my beautiful sister, Sister Maria, na kuona sana Maria, unasema All Gil Gay Nakuru with Ibrahim Kamau, mko tune in kabisa, na wote ambao wako tune zidi kutuma ujumbe, ndakuwa nazisoma tu hapa, lakini kwa sasa ningependa niwapatie nafasi wasanii kwa mara nyingine kuweza kuperform nyimbo mpya, brand new thing in the series. This is how we do.
Yeah.
The invention. Another anthem.
Alexis on the beat.
Ay, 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 zimeshika vibaya. Ay, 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 wameanza kugwaya. Ay, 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 zimeshika vibaya. Ay, ay,